Tena shabiki, tuendelee kujuzana yale ambayo na kiki na kutrend kufuatia kwenye mitandao yako pendwa kabisa ya kijamii. Baki hapa, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe kama bado, lakini pia utagusa alama ya kengele itakayojitokeza, utakuwa upitwi na kila update ambayo mimi nakuwa na kuwekea hapa. Story bado ni ile ile kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, lakini leo kuna mapya zaidi ambayo yameweza kujiri. Wewe binafsi unahitaji kuweza kuyajua ni yapi ambayo Hamisa amekwenda kuyafanya kwa siku ya leo. Moja kati ya picha ambazo zina trend zaidi ambazo Hamisa ameweza kushare kufuatia kwenye Snapchat yake, lakini pia na Instagram yake kwenye Insta story ameamua kuposti picha akiwa na Stephane Aziz Ki kwenye moja kati ya hoteli kubwa sana ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam. Atafahamu kabisa kwamba furaha ni kubwa kwa upande wa shabiki, lakini pia na upande wa watu ambao wanahusika na timu kabisa ya Yanga mara baada ya kuweza kubeba ubingwa wa FA. Hamisa Mobetto aliweza kuposti hiyo siku kwenye Instagram yake na kuandika "Congratulations to my team", alafu akamalizia mbele #Yanga. Lakini pia Hamisa kuishia hapo, aliweza kushare kipande kifupi ambacho kinamuonyesha Aziz Ki pale ambapo aliweza kukosa penalti. Ni jambo ambalo liliweza kumkwaza zaidi, lakini aliweza kumpa pongezi kwani ni mtu ambaye ameweza kuifikisha timu vilivyo kabisa. Hamisa ameamua kuchanganya mambo mawili, amekuja kama shabiki lakini pia anakuja kama mtu ambaye anamnyemelea sana Stephane Aziz Ki, na nia kubwa ikiwa ni kumuhitaji awe mtu wake wa karibu zaidi, yani kuwa naye kwenye mahusiano. Tunafahamu kabisa kwamba Hamisa hivi sasa ana deals nyingi ambazo amekuwa akizifanya. Kwa hivyo katika madili yake amekuwa akifanya content ambazo anaingizia kidogo na kumuingizia huyu Stephane Aziz Ki. Hamisa ameweza kuposti picha ambayo ameweza kuposti klipu ambayo inamuonyesha akiwa na Aziz Ki kwenye moja ya hoteli kubwa sana ambayo inapatikana Dar es Salaam, lakini alijitetea na kusema kwamba alikuwa anafanya content ya deals ambazo aliweza kupata, lakini waja wamekuja na ya kwao kufuatia kwenye comment wameweza kumwambia Hamisa ya kwamba awe tu mwazi, kwani watu tayari wamekwisha kujua kwamba nia yake ni ipi na ni kitu gani ambacho anahitaji kukitengeneza kwa sasa hivi ili mradi kuwa na Stephane Aziz Ki. Tunafahamu kabisa kwamba mchezaji huyu ana familia yake na anaishi nayo hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia Hamisa Mobetto kutokujali amekuwa ni mtu ambaye akijiweka karibu zaidi na player huyu Stephane Aziz Ki. Hamisa anakuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa kujihusisha kwenye mahusiano na mchezaji huyu Stephane Aziz Ki, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimjia juu kwa sababu ukimwangalia Stephane ni mtu ambaye kama hayupo kwenye masuala ya malavidavi, yuko busy na familia, lakini yuko busy na mambo ya mpira. Lakini Hamisa amekuwa akiiweka karibu zaidi na mtu huyu na kuhitaji siku moja kuwa mume wake. Baki hapa, hii ni Big Story, subscribe lakini pia turn on notification.